Karibu tena mpenzi mtazamaji. Na mwanamke wa umri wa miaka 43 katika sehemu ya Ematiha, eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega, amewashangaza wakazi baada ya kuchoma nyumba yake kutokana na kile kinachoshukiwa kuwa kukasirishwa na hatua ya mumewe kumwoa mke wa pili. Florence Karakacha anadaiwa kughadhabika baada ya mumewe Bramwel Lubanga kumwoa mke mwingine.
Kulingana na mwanawe mshukiwa Rayton Lubanga na jirani Samuel Amambia, mshukiwa Florence Karakacha anadaiwa kumshambulia mumewe Bramwel Lubanga mwenye umri wa miaka 52 na alikuwa ametishia mara kadhaa kufanya mambo ya kuwashangaza wakaazi.
Kuna wakati mwenyewe ameapa kwa kinywa chake akisema lazima bado hajafanya kitu, hata kisha nyumba zote zimechomwa ama mama yule mke mwenza ameuliwa.
Huyu mama amefanya kitendo cha unyama, ametishia, anazunguka na machambazi. Wale machambazi wanakuja Matia, wanapea sergeant wa Matia pesa, anahangaisha huyu mzee. Huyu mzee ni nani ataokoa yeye kama mimi siwezi simama na yeye?
Wakaazi wametetea hatua hiyo ya Bramwel Lubanga ya kumwoa mke wa pili, wakisema wamepitia mahangaiko makubwa mikononi mwa Florence ambaye ni mkewe wa kwanza.
Huyu bibi amekuwa akisumbua ndugu yetu kwa muda mrefu, hata wakati mwingine amemuuma mdomo, na kabla ya huyu jamaa kupona, tulishtuka ya kwamba polisi walikuja wakamshika wakampeleka ndani. Yeye alikuwa amejeruhiwa, mdomo ya chini imekatika, akashikwa.
Mwanamke huyo alikamatwa baadaye na polisi kutokana na madai ya kuchoma nyumba yake. Afisa mkuu wa polisi katika eneo la Navakholo Richard Omanga amesema mshukiwa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Navakholo huku uchunguzi kuhusu swala hiyo ukianzishwa.
Nimeshangaa kwa vituko yenye anatufanyia hapa, hata sisi tumechoka naye. Ya kwanza alitoa nguo, akafyeka mahindi, akakuja kuchoma nyumba. Tena saa hii ndio ameshika shemeji, tena amechoma nyumba usiku huu.